Ndio maana wanarudi wapi? Kwa Illuminati, kwa divorce. Maanake tunaita ni watu wa kulialia tu. Maanake wewe kila siku haujui wakati wa kazi, haujui wakati wa maombi. Haleluya.
Amen.
Haujui wakati wa maombi na wakazi, wewe wakati wa kazi wote wa kazi uko kwenye maombi. Watu wanapiga kazi huko kwenye maombi. Jua wakati wa maombi na jua wakati wa kazi. Wakati wa maombi uko kwenye maombi, wakati wa kazi uko kwenye kazi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu uko pale kazini unasoma Biblia yako tu unajifariji. Ah, ndugu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayako sawa, lakini na neno la Mungu hapa linanitia moyo. Na yule mtoto mama mdogo yuko hapo, amefungua duka lake hapo, watu wamejaa hapo, wanapishana, wanapenda hela tu, na kwako ni manzi zimekaa hapo. Haleluya.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, wewe umebarikiwa.
Wewe umebarikiwa.
Haleluya. Mwambie umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Na hizi baraka hizi unazipataje? Haleluya, unazipataje? Tii neno la Bwana. Haleluya. Ruhusu neno la Bwana lipate nafasi kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mkaribishe Yesu ndani yako akiwa mzima mzima, sio nusu nusu. Leo uko kwa Yesu, kesho hauko. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkaribishe kwako akiwa mzima mzima. Na Yesu akiwa hapo ndani kwako, mpendwa, akiwa mzima mzima, wacha nikwambie, hata mapepo yakuja akiwa 10 hata kuweza. Hata akiwa 10 hata kuweza. Okay, Yesu ni simba kabila la Yuda. Sikiliza Daudi. Anamwambia yule Goliathi, anamwambiaje? Wewe umekuja na mkuki na silaha, umekuja na hizo na umevaa mavazi hayo ya kujikinga hayo. Mimi sibebi silaha, sibebi chochote, hata mavazi haya nimepewa haya, natoa napiga chini, ila mimi nakuja kwa jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Nakuja kwa nini? Kwa jina la Bwana. Jiwe moja tu la kombeo, jamaa chini. Tunajifunza nini? Haleluya. Kwamba sisi ni washindi, Yesu akiwa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Yesu akiwa ndani yetu sisi ni washindi. Sisi sio watu wa kuonewa. Haleluya.
Amen.
Sisi sio masikini. Sio watu wa kuteswa. Sio watu wa kulialia. Tuna Yesu ndani yetu, ambaye Yesu ni zaidi ya vyote. Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati. Kwa karibu kumaliza Kumbukumbu la Torati. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati chapter 7 verse 12. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubariki na kukuongoza. Tena ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani atakubarikia, sio peke yako, uzao wako, ng'ombe zako, kondoo zako. Ukienda kulima mazao yanatokea, ukifuga mifugo inaongezeka, unakuwa ni mtu una afya, watoto wako wanakuwa wamebarikiwa, wana mafanikio, wanaendelea. Huo ndio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Wakati ambapo umeruhusu.